Meddie Kagere unaweza kumuita kwa majina mengi, lakini yote sharti yamaanishe kuwa yeye ni mtambo wa kufunga magoli. Unaweza muita kama MK14 au Terminator. Tofauti na sasa, enzi za ujana wake alijulikana zaidi kwa jina la Meddie Kagere Golden Boy, lakini kwa sasa unaweza muita Golden Man. Acha tuanzie hapa. Kwa nini Golden Man? Msimu huu ameifungia Simba magoli 22 na kumfanya kuwa mfungaji bora wa ligi na kutoa pasi za mwisho 7 akiwa katika nafasi ya 4 nyuma Clatous Chama mwenye asisti 10, huku Ayubu Lyanga na Nicholas Wadada wakiwa na 8 kila mmoja. Msimu huu Simba imefunga jumla ya magoli 78 katika mechi zote 38 walizocheza. Kwa takwimu za Kagere, yaani magoli aliyofunga na pasi zake za mwisho ni sawa na kuchangia magoli 29, ikiwa ni sawa na asilimia 37 ya magoli yote. Lakini pia moto wa Kagere sio wa msimu huu tu, hata ule uliopita, kwani alifunga magoli 23 na kumfanya kuwa mfungaji bora wa msimu. Kwa hiyo Kagere ni mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo chini ya makocha wawili tofauti wanaotoka taifa moja. Sio mashabiki wa Simba pekee ndio wanaomkubali Kagere, lakini pia hata baadhi ya wachezaji wa kigeni wa timu pinzani bado wanakubali mziki wa Golden Man Meddie Kagere. Hivi karibuni Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima aliulizwa na chombo fulani cha habari juu ya mchezaji yupi bora zaidi wa kigeni, na bila kupepesa macho alimtaja Meddie Kagere, na sababu kubwa aliyoitoa ni mwendelezo mzuri aliokuwa nao kuanzia Gor Mahia ya Kenya na hata sasa Simba Sports Club. Licha ya Golden Man kuonekana kuwa vizuri, lakini taarifa kutoka ndani zinadai kuwa kocha wa sasa Sven Vandenbroeck hamtaki Kagere. Hii inamaanisha kuwa ripoti yake imeonyesha Kagere aachwe, na ili kuamini kuwa ripoti ya Sven imevuja ni comment ya huyu mtazamaji wangu anaitwa Alhimna Musa Said katika video ya SoccerData juu ya kuondoka kwa Sven. Yeye aliandika hivi:
Sven amebadilika sana, ila naye ana misimamo ya ajabu. Kama sasa hivi hamtaki Kagere wakati ni mchezaji mzuri bado. By the way, sio kocha mbaya kwa sasa.
Kisha Rohania TV akamjibu,
Kagere ni mfungaji, sio mchezaji.
Baadaye kidogo Mohamed Pesa Mbili naye akajibu,
Sio hamtaki, ila mfumo wake ndo unamkataa Kagere. Elewa hicho.
Komenti hizi tatu zote zina maana, lakini kwa leo nitasimamia komenti ya mwisho inayosema mifumo ya Sven inamkataa Kagere. Katika uchambuzi huu tutachimba kiundani mifumo ya Sven hasa katika mpangilio wa washambuliaji wake. Hapa tutajibu swali, je, Sven hamtaki Kagere? Lakini pia tutaona Simba bila Kagere itachezaje? Kumbuka leo ni Sven dhidi ya Kagere. Utajua kiundani siri iliyojificha na huenda ulikuwa hujui. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Sidhani kama utashangaa kusikia Sven hana mpango na Kagere kwa msimu ujao licha ya mafanikio makubwa aliyoyapata akiwa na Simba. Si mara ya kwanza kwa Simba kuacha wachezaji wake bora hasa top scorers wa msimu. Acha turudi nyuma kidogo hadi mwaka 2014, Hamisi Jocelyn Tambwe alitimkia Yanga msimu 2014-15 akiwa na mabao 19 na ndiye aliyekuwa mfungaji bora wa klabu na ligi kwa ujumla kwa msimu wa 2013-14 akiwa na Simba Sports Club. Mbali na Tambwe, Hamisi Kiiza Diego naye alitemwa na Simba licha ya kuwa top scorer wa klabu kwa msimu 2015-16. Lakini pia msimu 2018-19 Simba iliwatema Emmanuel Arnold Okwi na James Kotei licha ya kuwa na viwango vizuri, na wengi walilalama, lakini mwisho wa siku zikabaki story tu. Mifano hii yote inamaanisha kuwa uwezekano wa Meddie Kagere kutemwa upo tena mkubwa na inawezekana. Mifumo ya Sven. Acha tuitazame mifumo ya Sven jinsi inavyomkataa Kagere. Mwezi Disemba, Sven alipotua Msimbazi alimkuta John Bocco majeruhi na kulazimika kuendeleza mfumo wa 451 aliokuta kutoka kwa mtangulizi wake Patrick Aussems. Mfumo huu ulimbeba Kagere kwa kuwa ndiye aliyekuwa mshambuliaji aliyefiti pekee, kisha akaanza kubadilika kimbinu na kuanza na washambuliaji watatu katika mfumo wa 4-3-3, huku Deo Kanda na Hassan Dilunga wakicheza kama mawinga wanaochezea juu pembezoni mwa uwanja kwa baadhi ya mechi. Baada ya Bocco kupona, Sven alibadili tena mfumo kwenda 4-1-3-2 na kuanzisha Bocco na Kagere.
Tangu Bocco aanze kucheza amefunga goli 9 na kutoa pasi za mwisho 3. Hii ni sawa na kuchangia asilimia 11.5 za magoli yote 78 ya Simba msimu huu. Sven hakuishia hapo. Mwishoni mwa ligi baada ya kuumia kwa Jonas Mkude alibadili tena mfumo kutoka 4132 hadi 4231. Mabadiliko haya yaliongeza kiungo wa ulinzi na kupunguza mshambuliaji. Hapo ndipo nafasi ya Kagere kama mshambuliaji ikaanza kupotea. Acha tuchimbe hapa kidogo. Katika mfumo wa 4132 Sven alianza na Mkude kama kiungo wa ulinzi chini ya Chama, Miquissone na Kahata. Kagere na Bocco pia walianza kama washambuliaji. Katika mfumo huu Simba ilikosa mshambuliaji wa kusimama kati ya mabeki wa kati wa timu pinzani ili kuwazuia wasipandishe timu na kuibakisha nyuma muda wote. Bocco na Kagere hakukuwa na mawasiliano mazuri kati yao, na hasa wakati wa kufanya mikimbio, kwani wakati mpira ukiwa katika eneo la kiungo, Bocco na Kagere walijikuta wakikimbilia pembezoni mwa uwanja ili kuyatumia maeneo ya wazi kulia na kushoto, kitu ambacho kiliwafanya mabeki wakati wa timu pinzani kubaki huru na kujipanga vizuri. Mikimbio hii pia iliwanyima nafasi mabeki wa pembeni na viungo wa ushambuliaji Miquissone na Kahata kuyatumia maeneo ya pembeni, badala yake walilazimika kuingia ndani. Kagere na Bocco walipokimbilia pembeni huko walilazimika kupiga cross eneo la kati, na kwa bahati mbaya hakukuwa na mshambuliaji kwa kuwa wote walikimbilia pembeni. Lakini pia mipira yao mingi ilipotea kwa kuwa wote hawako vizuri katika umiliki wa mpira, ikiwemo kupiga vyenga na hata kumudu kuingia katika box la mpinzani wakitokea pembeni. Kupitia udhaifu huu ilikuwa ni rahisi sana kuwadhibiti Bocco na Kagere kwa wakati mmoja, kwani timu nyingi ziliwalazimisha kuchezea pembeni zaidi mwa uwanja na kuwakosesha nafasi ya kuingia ndani na hata kupiga krosi. Kwa baadhi ya mechi Sven alilazimika kutatua tatizo hili kwa kuanzisha mawinga na mabeki wa pembeni wanaoshambulia muda wote ili kuyatumia maeneo ya pembezoni mwa uwanja na kuwalazimisha Bocco na Kagere kubaki katikati kama standing strikers. Mfano, katika mechi dhidi ya Singida United, Simba ilifunga goli 8-0 huku safu ya ushambuliaji ikifunga jumla ya magoli 5 katika mchezo huo. Kikosi kilikuwa hivi: Miquissone kama kiungo wa kati juu ya Jonas Mkude, pembezoni ni Deo Kanda na Hassan Dilunga, huku mabeki wa pembeni ni Shabalala na Shomari Kapombe. Kikosi hiki kiliwalazimisha Kagere na Bocco kubaki katikati bila kukimbia pembeni, kwani Dilunga na Kanda waliyatumia maeneo ya pembeni muda wote, lakini pia mabeki wa pembeni walivyokuwa wakioverlap, Kanda na Dilunga waliingia ndani kuungana na Kagere na Bocco eneo la mpinzani na kufanya wachezaji wa Simba kuwa wanne katika boksi la Singida United. Magoli yote aliyoyafunga Deo Kanda ni matokeo ya kuyatumia maeneo ya pembeni na mikimbio ya ndani kama mshambuliaji pindi mabeki wa pembeni wanaposhambulia. Baada ya kuumia kwa Mkude, Sven alilazimika kuanzisha viungo wa ulinzi wawili, yaani Fraga na Ndemla au Fraga na Mzamiru, na kupunguza mshambuliaji mmoja. Hapa Bocco alipata nafasi zaidi. Bocco aliendelea kutumika kama mshambuliaji hata baada ya kupona kwa Mkude, kwani bado Sven alimtumia Mkude na Fraga kama viungo wa ulinzi na Bocco kama standing striker. Katika mfumo huu Bocco huonekana yuko timamu zaidi kwa kufanya mikimbio mbalimbali katika vipindi vyote vya mchezo, yaani wakati wa kujilinda, kushambulia na vipindi vya mpito. Simba inapokuwa na mpira eneo la kati, Bocco hushuka chini kuungana na Miquissone na Kahata. Lengo ni kuisapoti timu kumiliki dimba na kuwapa nafasi nzuri mabeki wa pembeni kushambulia kwa kuoverlap. Hapa anamaanisha Bocco akishuka chini huongeze idadi ya wachezaji eneo la kati na kuilazimisha timu pinzani kujikusanya eneo moja la uwanja na kumruhusu beki wa pembeni wa Simba kushambulia upande mwingine. Baada ya kutimiza hili, haraka haraka Bocco jitahidi kufika katika boksi la mpinzani na kupokea krosi kwa kushuti au kupiga kichwa. Lakini pia huwa inatokea mara nyingi pindi Bocco anaposhuka chini kuwapa uhuru Miquissone, Chama na Kahata kufanya mikimbio katika maeneo ya wazi nyuma ya mstari wa mabeki. Hii kutokana na mabeki wengi wakati wa timu pinzani kutembea na Bocco na kuacha mapengo makubwa kati yao na mabeki wa pembeni na kutoa mianya kwa viungo wa Simba kushambulia bila kuwekewa presha kubwa. Mbinu ya pili anayoitumia Bocco ni kuyatumia maeneo ya pembezoni mwa uwanja pindi mabeki wa pembeni wanapokuwa bado hawajafika katika maeneo hayo. Tofauti na Kagere, Bocco huwa hapigi cross, badala yake kutoa pasi moja ndani na kisha kukimbilia katika boksi la mpinzani ili kupokea pasi ya mwisho au mpira wa pili, yani second balls. Mfano dhidi ya Azam alifunga goli la namna hii.
Mbinu ya tatu ni kushambulia kwa kushtukiza. Bocco ni mzuri wa kushambulia kwa kushtukiza hata kama mpira utakuwa katika uwanda wa chini, yani lower zone mwa uwanja. Yeye huhakikisha anakaa katika maeneo ya wazi akiwa kama mchezaji wa pili kupokea pasi baada ya kupokonya mpira kutoka kwa wapinzani. Kisha hukimbia na mpira haraka huku akiwasubiri wachezaji wenzake kufika katika maeneo husika na kutoa pasi ya mwisho na kuzaa goli. Katika mechi dhidi ya Mwadui, Bocco alimtengea mpira mzuri Hassan Dilunga na kufunga goli ikiwa ni matokeo ya mikimbio ya aina hii. Sio hayo tu, lakini pia Bocco hushuka chini zaidi na kuisaidia timu kujilinda kwa kuziba mianya ya wazi kwa timu pinzani kuendelea kumiliki mpira na wakati mwingine kufanya faulo isiyoumiza ili kuipa nafasi timu kujipanga zaidi. Hadi kufikia hapa ni dhahiri kuwa kimbinu Sven humpenda zaidi Bocco kuliko hata Kagere, lakini pia hupenda zaidi kuanza na mshambuliaji mmoja kuliko hata wawili au watatu. Acha tuzitazame sifa za mshambuliaji anayetakiwa kuanza chini ya Sven Vandenbroeck. Kwanza kabisa ni lazima awe na uwezo wa kukaa na mpira mguuni na uwezo wa kumwadaa adui kwa kupiga vyenga. Sifa hii itamfanya awe mwepesi kulifikia box la 18 la mpinzani pindi anapoenda pembezoni kutumia maeneo ya wazi. Lakini pili ni kasi na uwezo wa kupiga mashuti nje ya boksi. Sifa hii itamsaidia kushuka chini na kuungana na safu ya kiungo na haraka kufika katika eneo la box la mpinzani na hata kupiga mashuti akiwa nje ya boksi. Kasi ndio siri ya Sven kutumia mashambulizi ya kushtukiza, hasa katika mechi zinazohitaji mipango mikali kama za kimataifa. Tatu ni stamina na nguvu za mwili. Sifa hii itamfanya awe hatari zaidi kwa safu ya ulinzi ya timu pinzani na hata kushindwa kumwacha peke yake. Sifa hii pia itafanya mabeki wakati wa timu pinzani kubaki naye na kulazimika kushindwa kuipandisha timu. Nne na mwisho ni uwezo wa kufunga magoli ya kila aina na katika nafasi finyu na chache zinazojitokeza katika mchezo. Kwa kuwa Kagere hana sifa zote, ndiyo maana kiaina fulani hivi kama anakaribia kuachwa. Si Kagere tu, hata Bocco. Kama Kagere ataachwa msimu huu, basi Bocco msimu ujao. Haya yote yatatokea kama Simba itabaki na Sven Vandenbroeck. Niambie, nani abaki? Sven au Kagere? Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Share kwa marafiki, waambie Kagere akiachwa msimu huu, Bocco msimu ujao. Hadi siku nyingine, kwa heri.